Hadi hapa ndo tumewasili mji wa Nakuru, na huyu ni Niko, rubani wetu, dereva wetu na hodha wetu anarekodi hii video. Hapa naambiwa ni administration block, na kesho majali wa Mungu akipenda kuanzia saa 1 hadi saa 5 asubuhi Bahari ya Elimu inakujia mbashara kutoka Nakuru High. Tumekwisha kuwasili mji wa Nakuru, mji mtakatifu kama anavyosema. Hebu tujue jopo ambalo limefika Nakuru linakaa namna gani. Huyu ndiye mwenyeji wetu mwenyewe mwenyewe Tomkins Baraza.
Hapa ndipo makao ya makongamano.
Nairobi akija huwa hana tai, lakini Nakuru lazima awe na tai.
Karibu sana.
Makao makuu ya makongamano.
Naam, karibu sana katika kesho.
Tutarajie nini kesho hapa Nakuru?
Mwanzo tutakuwa na kipindi cha Bahari ya Elimu mbashara kuanzia saa 1 hadi saa 5, na pia walimu kutoka pembe mbalimbali za nchi wataweza kukongamana hapa hivi kwa Kiswahili. Hata walimu kutoka Nairobi School, Bimua kutoka Alliance Girls amesema kuna kikosi cha walimu, kuna walimu wengi Kericho, wengi sana Kisii, walimu wengi sana hata Mombasa kuna walimu walitoka saa 9.
Alliance Girls. Kericho nimeambiwa, Tarusa ameniambia Kericho wamesafiri.
Kwa hivyo asubuhi watakuwa hapa hivi.
Aha. Umesikia bwana? Sasa wewe kama hujafika Nakuru anza safari. Tutarekodi pia Chemsha Bongo, vikorombwezo, mashairi na lugha gongana. Nikitaja lugha gongana, huyu ni kamanda wa lugha gongana. Na sijui waliambizana aje huu mtindo wa kunyoa. Unaitwa pengele.
Ni mtindo wa makongamano.
Mwalimu Titus Sakwa, tumefika Nakuru.
Naam, naam.
Tutakuwa tunajitosha gizani gizani tuangalie mji unakaje, lakini unaambiaje wajomba?
Muhimu sana ya kwamba hapa ndipo. Asante sana Tomkins kwa kutukaribisha. Kesho tunasababishia hapa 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 on ground.
Aha. Huyu mtoto wa kike tueleze jina.
Jina langu ni Faith.
Yupo upande wa dijitali pale Cape Media.
Yeah. Ndio.
Mambo yote utakayoona, picha, video. Hawa mabwana ni weusi tititi, lakini atawafanya waonekane weupe pepepe. Si hao tu, upande huu tuna jopo zaidi. Huyu bwana ndo mwenyewe tunapozungumzia mitambo, mhandisi mwenyewe anaitwa Mwangi. Mwangi, mambo mazuri?
Mambo mazuri, kila kitu iko sawa, mitambo imetestiwa, kila kitu iko chonjo.
Tutarajia shughuli pevu kesho. Bonge bonge la radio, Radio 47. Amekuja na mtoto wa kike Christine. Christine pia atashirikiana naye kuhakikisha kwamba sauti inakuijia kwa hali nzuri na picha pia angavu. Bwana wewe, nimewatambulisha wanangu, nimekuja na kitinda mimba. Walla bin wala. Na alipofika hapa alikuwa anazungumza na wanafunzi kutoka St. Joseph, tayari wamefika hapa. Guru, karibu Nakuru.
Niambie.
Mji wa Flamingo, mji wa Heroe.
Nimekaribia sana mji wa Flamingo, mji mtakatifu, anavyosema Tomkins Baraza, seneta mwenyewe ambaye ndiye mwenyeji wetu.
Tomkins.
Hii hewa tunavuta hapa na hivi vitu tumekalia kwa idhini yake na ridhaa yake na hiari yake,
Kesho na saha ni papa hapa Nakuru.
na bado
Na bado chambilecho omusiko yosumba, na bado mwalimu mrefu mwerefu kama tarakilishi mweupe pepepe.
ndio eh?
Bwana, hili ndilo jopo tunakaribisha kuanzia saa 1 hapa Nakuru na
Na mbona unasahau? Umesahau kabisa.
nimemtambulisha. Oh, unataka kusikia sauti yake? Kwa faida ya mwalimu Sakwa, angalau wasalimie jamaa, asikie sauti yako.
Jina langu ni Christine, niko pale nyuma ya kamera.
Bwana we, hapa ndipo. Na ukiangalia kule ni usiku ndio, lakini ukumbi utakuwa pale kwenye kongamano. Tukutane panapo pumzi. Wacha sasa tutafute Tomkins bwana. Twende angalau tutafute mankuli bwana. Wanangu John, wanangu John, niwatafutie chakula wanangu.
Marehemu mbuzi. Hey.
Haya.
Huyo aliyekuwa anatutambulisha ni Hassan Mwana wa Ali.
Nikutumia video. Simu iko wapi? Simu iko wapi? Sasa tunapangaje from here sasa? Malazi, kwanza tafute malazi. Mimi na umpeleke na babu.